Kakonko.
Haya, mimi kwanza hata kabla sijasema mimi nawauliza watu wa Kakonko wenyewe. Watu wa Kakonko watatuambia. Alafu na sisi tutarudia.
Mmeleta nini? Haya.
Kwanza mimi niwaanze na watu wa Kakonko kwenye kitunguu, kwa sababu ni dawa.
Kuna tiba?
Wacha tu kama kiungo, lakini chenyewe nacho ni dawa.
Kitunguu maji.
Kitunguu maji.
Mimi navyo kibao nyumbani.
Na tena hivi vinazalisha hapa kwetu, tuna aina zaidi ya 5 ya vitunguu.
Yeza vitunguu maji hizi.
Naam. Asante. Labda nije kwako. Karanga ni dawa.
Dawa ya nini mama? Hebu ongea basi, ongea na wewe.
Mimi
Shika bwana wewe.
nisemee vitunguu kwa sababu amesema vitunguu ni dawa.
Naam.
Mimi vitunguu najua kama mtu anauma mafua, kikohozi kimembana, unakatakata, alafu unatafuna, unapona.
Asante sana. Na ni kweli miongoni mwa dawa mashuhuri.
Kitunguu.
Kitunguu ni miongoni mwa dawa mashuhuri ukiiongeza na tangawizi.
Unaona sasa? Watu maarifa wanayo wanayakalia.
Inatibu magonjwa ya wakati mwingine vile vipele vidogo vidogo, na wakati mwingine kifua kinatokana na minyoo.
Sasa wewe ukiona una mafua una manyoo.
Ehe, hapa mnani?
Hapa huu ni muhogo mkavu. Na mahindi yamesagwa kwenye jiwe.
Nilikuwa nataka kusema muhogo nao ni dawa.
Dawa ya nini ustaz bwana?
Naam, nipate mmoja kweli.
Mama, unajua kwamba muhogo unakaa nao na ni dawa? Mama hajui, anajua ni viazi pori tu.
Ni dawa. Muhogo ni dawa.
Njoo shehe, tuzungumze mambo ya muhimu. Haya ndio mambo wanaotaka Watanzania kuyajua. Muhogo ni dawa ya nini?
Huu muhogo uchoma tu, kama una kipanda uso, ukivuta ule moshi wake kinaisha.
Ah bwana.
Jamani, msikia dawa hii? Ndio maana tukasema mkoa wa Kigoma una dawa nyingi.
Piga makofi mengi wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Muhogo huu huu unatibu kwikwi.
Inakuwaje?
Ikawa mtu hapa
Ile hiccup.
ukiusaga ukakamua tui lake ukaona mpa anakunywa, kwikwi inakata.
Mwenye masikio na asikie.
Lakini pia naongezea juu ya muhogo huu huu, mtoto akiungua, labda ameunguzwa na chai au ameungua na moto, unauchoma alafu na usigina unaupaka pale.
Ana kidonda cha moto.
Ukiuweka pale mtoto atapona na hutasikia tena wala hutaona yale maji maji yanatoka
Na lile kovu linakuwa fresh, hamna haja ya kwenda kukuchana, sio upate ngozi mpya sio nini.
freshi, yani inakuja kubanduka na mtoto amepona. Asante.
Alafu nyie mna mikovu kama mmepigwa shot.
Kigoma oye!
Twenzetu tuame, tuachane na konko.
Asante.
Kakonko tuko Uvinza. Kuna swali watu wanatumia sasa hivi, nimeona maroba na maroba ya chumvi ya mawe.
Naam.
Wanasema ukiogea chumvi ya mawe, wanafiki wakikutizama kwa jicho la usuda mambo yanaisha. Uko unaenda kwenye interview mambo yanakuwa safi. Kuna ukweli kwenye hiyo chumvi?
Naam. Kwanza niseme vitu vingi ni dawa, lakini namna maarifa ya kuzitumia. Ukitumia nje ya maarifa sahihi ndiyo inakuwa sio dawa. Chumvi ni dawa ya vidonda. Kama mtu amekosa yuso na vitu vingine, inaweza kutumika chumvi kutibu vidonda, hata cha operation, kusafishia na hata kufunga ili kidonda kipone.
Kwa maana ya kusafishia. Hapa nauma. Chumvi.
Na chumvi yetu nzuri iwe ile ya asili tunaopata Uvinza na hii inayotoka baharini isiyo kabla haijaingizwa madini joto,
Kabla hawajaweka iodine, hiyo chumvi ndio inafaa kwa matibabu.
inafaa kwa matibabu.
Ipo hapa.
Watu wanaosema wanakoga ili miili yao ijirekebishe kutokana na chuki zinazopambana, chumvi hutumika kutia kwenye maji ikachanganywa na kijiti kimoja kinaitwa kivumbasi, anakoga mtu anarudi ile kuchukiwa, na mtu tu anakuona alafu hajakuona siku yote lakini hakutaki.
Na hili bwana, hebu sogea.
Na dawa hii imekuwa mara nyingi watu wanatumia kwa ajili ya kuwapa watu wakaoge waondoe mikosi.
Haya, mwenye masikio na asikie. Twende tunahama Uvinza. Siwape sifa nyingi, tunakuja Ujiji mjini. Ujiji.
Na
Mmeleta nini jamani ambacho ni dawa?
watu wa Ujiji, mimi nianze na chikichi.
Chikichi. Hii ndio mbegu ya chikichi.
Alafu kisha kuna mbegu za maboga.
Hii ni mbegu yenye ganda, alafu hii ni kokwa ya ndani.
Hilo na nise.
Zote hizo.
Hebu lete. Kwa hiyo watu wewe unaelewa hizo ni kodi za watu wazima. Ukitaka njoo Makumbusho ya Taifa twende Kigoma ukapewe hizo kodi. Kuongea na mwenzio kunahitaji utulivu. Tunaenda Kibondo. Tuje Kibondo. Mama una shida? Lete.
Sawa.
Ngoja ngoja hii hapa. Hem twende.
Jamani, jina langu naitwa Kidawa Omari Katwe Mzee Hose.
Jitambulishe kwanza.
Ni mwenyeji wa Kigoma, wilaya ya Kakonko. Zamani ilikuwa inaitwa tarafa. Dawa ya degedege.
Ile mtoto anapata joto sana, alafu anaanza
Anapata degedege kabisa anatetemeka. Ni mgagani.
Mgagani huko hapa.
Dawa ya sukari inayoweza kumsumbua mtu yoyote ni majani ya mpera.
Blood sugar.
Ukipata pressure ya kupanda, unaweza kuchukua ubuyu ukachanganya na mdalasini na karafuu, ukawa unakunywa juisi yake.
Fresh.
Unaona?
Usimalize, usimalize. Wapumu iache. Mumtafute Kidawa.
Naam. Jamani, simeona utajiri tulionao eh?
Tupo Kakonko hapa. Kibondo.
Mnaona? Aha. Tena kuna majani humu yanaota humu. Hapa sijaona sana tu, lakini tukibaadaye tutayaona. Majani hayo ni sehemu nzuri ya dawa ya pumu. Tena imetajwa mpaka kwa watafiti miongoni mwa dawa nzuri ya kusaidia matatizo ya pumu.
Sisi tu rudisha
Sehemu ya hizo nyasi zinaota humu, marafiki tu.
haya. Watu tunakanyaga tu. Haya, tupo Kibondo ustadhi.
Naam, tuko Kibondo. Kuna kiazi kikuu hapa.
Kuna kiazi kikuu, kuna magimbi hapa, kuna maharage, kuna chumvi ya mawe.
Naam.
Juma.
Haya.
Kuna huu unga na vingine.
Asante.
Twende tiba moja.
Haya, na mimi nataka nipate maelekezo kutoka kwenu sasa.
Haya, zamu yenu. Bi mkubwa, elezea hapa dawa gani tunayo hapa tukija Kibondo ambayo ni tiba.
Naam.
Najua kula tu.
Asante, asante, asante.
Basi tutawasaidia.
Asante, asante.
Ngoja mahali matulie kwanza.
Naam. Bila kutulia. Hiki hapa kiazi kikuu. Tukikitwanga sehemu tunazopata yale magonjwa wanasema gout.
Ile kumagoti.
Sawa eh? Hizi tunayo desturi ya kupaka nao kukanda kwenye kieneo kile.
Kiazi kikuu au magimbi.
Hiki ama hiki.
Wale wenzangu wazee wa mbuzi.
Haya vyote asili ya viazi vya chini.
Wazee wa mbuzi mbuzi, magoti yanaganda, vinavimba vichuguchugu hivi. Mzigo huo.
Tena ukichanganya na majani mamoja huku pwani wanaita mtopetope, itakusaidia kuondoa vile vijiwejiwe. Si unajua mtu akivimba kwenye miguu mpaka anakanyaga hapo anaogopa ndani kuna vijiwejiwe vinauma.
Nikajiwe ndani kama kagoro, vinauma sana vile.
Ukiweza kufunga hiyo hicho vijiwe vitaondoka.
Asante sana.
Sehemu kidogo kunywa.
Basi ustaz, tusimalize sana, watakuwa hawaji kazini. Mama mtamtafuta, wewe mbona unataka uminyie minye
Unamenya, unatwanga. Na ukiwauliza tu watu wa Kigoma watakwambia chumvi ndio ile ile ile.
chumvi ile ile. Hii nini?
Unga wa mtama ni ule ule ambao tunautumia kwa ajili ya dawa, lakini mtama wenyewe una mafuta yale siti simsim, mafuta ya ufuta ni sehemu ya dawa, na dawa hiyo iko kwenye kuchua, iko kwenye kula, iko kwenye kupikia. Mafuta ya ufuta.
Sizmi ufuta.
Ukienda dukani unasema nataka simsim.
Sim sim. Sizmi.
Na
Nani nini?
jamani, mmesikia huku?
Mtama, ngoja ngoja ngoja.
Huo mtama unasaidia kulinda ndoa.
Mtama nini?
Togwa inasaidia kulinda ndoa, inaongeza angalau ile hamasa.
Na mimi nachukua kidogo mzee wangu nikalinde ndoa. Jana ilikuwa
Kwa sababu kuna maeneo mengine mtama huwa anauchemsha. Ukishauchemsha unakula. Unachemshwa alafu unakula.
ndio ndoa inatulia. Kuna watoto chini ya miaka 18, tuishie hapo. Tuko Kigoma vijijini.
Hawa tuko Kigoma vijijini.
Matajiri hao.
Naam.
Kasulu.
Kasulu eh?
Lebo yako imetoka.
Asante.
Tupo Kasulu.
Asante. Kwanza hapa wana asali. Asali kila tunaye asiyekuwa na madhara ya matumizi ya asali anatakiwa ale asali angalau vijiko viwili kwa siku kuimarisha kinga zake za mwili.
Asali ni kichanganyio kikubwa cha dawa nyingi ili kuzifanya zikae kwa muda mrefu kwa matumizi. Lakini asali yenyewe ni dawa kwa vidonda na maarifa mengine nadhani wanayo.
Watu watatutafuta.
Lakini kuna nani hapo?
Mimi nitakuwa wa ustazi.
Sawa. Haya, uambie.
Twende mama.
Kwa majina naitwa Jeniroza Ramadhani kutokea wilaya ya Kasulu mjini. Hapa nimekuja kuonyesha majani ya mboga mboga kama na maharage ambayo yanapandwa shambani. Mizizi yake yakisha kuwa, ina maana hapa naenda kuchuma, naweka na kuja kupika, au ninaanika yanakauka. Kwenye lugha tunaita umukubi.
Kazi yake ni nini?
Hii mboga ukiipika we mwenyewe kwa kweli unasema naam. Unaweka karanga, unachanganya na nyanya mchungu hapa, yani unakula vizuri.
Sisi kwetu Mbeya hiyo tunaita nguniani.
Ndio. Na hapa tena nina kitu kingine kinaitwa ili ni hongo hongo.
Hii nini? Ni tunda la polini au linapandwa?
Yaani ni tunda la polini. Watu wa zamani walikuwa wakitumia matunda kabla ya haya matunda ambayo yamezagaa, ambayo tunaootesha sisi. Ulikuwa unaenda polini unayakuta haya, wanachukua wale wazee ndio walikuwa wanatumia kwa jina la Kilugha na mahongohongo.
Kazi yake ni nini mwilini na mahongo hongo?
Haya mahongohongo kazi yo mu mubiri, yani nahugwaye, yani alakuvura. Ni dawa. Si ya ningene yavura mu mubiri ngwala.
Fresh.
Asante.
Haya, basi twende shehe. Tuondoke baba.
Nashukuru.
Asante. Jamani, mmesikia faida hizi eh?
Twende.
Na hili tunda ukitengeneza juisi yake ukainywa, yale magonjwa yanayokuja katikati mwa kiangazi, watu wanapasuka midomo kwa vitamini. Kunywa juisi yake wewe utakuwa upati haya. Na ile ukiona mpaka kwenye midomo, pua na macho, utaona na sehemu za siri za haja kubwa nayo iko hivyo. Tumia hiyo juisi yake unapona.
Hapa mtu ulitumika wakati wa corona kuleta maajabu makubwa duniani.
Sawa.
Unaitwaje? Mravumba.
Jamani, mlavumba kwanza huo maarufu pia kwa magonjwa ya kuinika, homa za watoto, lakini pia umbo huo nzuri sana kwa wakati mwingine kama unapata viwasho ndani ya mdomo na koo.
Bana.
Tumeona mlavumba una kazi nyingi.
Hii Kigoma hii.
Wakati mwingine tunachanganya dawa za kuna kujifukiza, kuondoa yale wasiwasi wa magonjwa ya wasiwasi, labda umeshikwa na mizimu, labda umetupiwa pepo baya. Mlavumba nao umo katika miongoni mwa kazi.
Sawa kabisa, tuendelee tufike ili popote ukitupa kwenye pori linaota, nyumbani linaota.
Na bahati nzuri unaota rafiki huu.
Hapa tuko na hawa mabwana, hawa naona ni wahunzi.
Naam. Wahunzi. Naam.
Wahunzi, ukitaka kuwa muhunzi kuna lazima ufanyiwe dawa au kuna ukoo maalum au inakuwaje bwana ustazi? Kuwa muhunzi.
Kwanza na mimi nawaambia wahunzi. Wahunzi kwenye hivi vitu wanavyochukua chuma mpaka kikatokea kitu. Jembe, kuna dawa hapa inatambaa, inatoa kama uleterezi. Jembe hili likipashwa na dawa ile kishatwangwa ikachemshwa vizuri, una uwezo wa kukanyagia wale wanaopoteza hisia za kukanyaga kama ganzi, na ili ugonjwa wake unaanzia kiunoni. Kwa hivyo chuma hiki kilichotengenezwa kwa kufuliwa kutoka kwenye udongo, kuchomwa na kukipata, chuma hichi nayo ni sehemu ya dawa.
Umeona bwana? Huku unafahamu?
Hichi chuma kenyewe ni sehemu ya dawa. Kwa chuma hichi hichi tunaweza kukipasha moto kama sindano, Mishipa inayosafirisha ugonjwa. Kuna wakati mishipa inajisokota yenyewe, inajikunja, wanasema mishipa imesokotana. Kwa kutumia chuma hiki au kijembe hiki, ukikipasha moto, ukiichoma ile sehemu na mafuta ya nazi au mafuta ya mawese, ugonjwa ule unatoka.
Basi tusimalize sana. Hiki chungu mbona kina meno mawili?
Jamani, viungu vyote tunazo asili za kupikia dawa.
Vipi hapo?
Dawa nyingi tunapika, wacha tu kwenye masufuria. Dawa nyingi tunapika kwenye vyungu. Hata zile dawa za kujifukiza ili tupate ufahamu kama akili inachoka. Lakini pia kuna watu wamekutazama kwa wingi, kwa ubaya, hatima yake unaanza kujichukia mwenyewe, unapata usonono. Dawa zake nyingi zinapikiwa kwenye chungu. Dawa zake nyingi zinapikiwa kwenye chungu.
Sio kwenye.
Hata wale waliofiwa wakapata usonono, hana furaha kwa sababu mtu wa karibu yake au ndugu yake au mzazi wake ameondoka. Dawa ya kuondoa maradhi haya tunapika kwenye chungu.
Haya, hapa hii nini ustazi? Hii. Jitambulishe mama. Jitambulishe. Sogea juu ya sauti.
Ndiyo,
Wewe sema.
kwa majina naitwa Isaac Gabriel Hobili, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, kata ya Nyarubanda.
Ndio.
Hapo unayoiona ni mlango ambao wazazi wetu waliutumia kwa jina la asili ni Rugi.
Nini? Ruigi.
Urugi Gugala.
Hizo asili.
Naam, huu ndio mlango wake.
Huu ni mti gani uliotumika, mimea gani iliyotumika kutengeneza hii?
Hii ni mimea ambayo inaota kwenye mapori ya hifadhi, kando kando ya nani, ya mito.
Inaitwaje?
Kwa hiyo hapa kuna nani vile vinaitwa inkuta.
Nkuta.
Naam.
Hiki chungu na